Nyumbani. Mimi nimesema nitahakikisha wale Waluhya ambao wanafikiria vizuri tuwaeke pamoja.
Okay, welcome ladies and gentlemen and guys. I hope you are doing well wherever you are. This is MikeANN'S Reaction, and guys, let us talk about politics in this channel, guys. And I want to tell you that ziara za Gachagua in Western make William Ruto to cry, make William Ruto to panic, make William Ruto to be shocked what is gonna happen in 2027 election, because Edwin Sifuna with that team of Natembeya, it seems like ame hijack watu wote in Western region, and people were singing one term. If William Ruto will make to be re-elected, it comes 2027, it needs prayer. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like, and to comment on my YouTube channel, please, because sometimes you watch my video but you forget to subscribe and to comment, even to like. For your support, so that my video can go viral, it needs your support, which is subscribing, like, and even comment on my video. Thank you. God bless you as we are going to watch this video.
Sio lazima tuweke viongozi wote pamoja. Wacha William Ruto atembee na members of parliament wake hao. Mimi nitachukua huyu Salasya, nichukue huyu Natembeya, nichukue Boni Khalwale, nichukue Eugene Wamalwa, nichukue Edwin Sifuna, tushikane wote pamoja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wacha nikuambie, musihesabu ati William Ruto ako sijui na wabunge 30 wa. Sasa mimi nauliza swali moja. Huyu mtu anaitwa Peter Salasya. Huyu mtu kuna soda anavutanga kila asubuhi. Si ndio? Mnajua ile soda yake ile. Huyu jamaa ukiangalia, ukiweka hapa Peter Salasya, alafu hata uchukue wabunge 5, sasa uchukue Naika, ule Nabulindo, ule sijui nani, hata uwachukue 10, hawatoshi akili ya Salasya peke yake. Hii wabunge ambao wamenunuliwa wakati ya finance bill, wakati ushuru inaongezwa kwa wananchi, wabunge wa Western Region wanaenda kwa bunge wanapiga. Mimi nashangaa juzi wamekuwa wakipitisha budget. Budget ambayo imeongezwa imefika 4.1 trillion. Ukiangalia projects zetu, hii barabara ya kutoka Ibokolo kuja hapa Shanda kupita kwenda mpaka Navakholo wameweka only 41 million. Na ningependa kuambia kilomita moja ya barabara ni 55 million. Sasa William Ruto mwaka wa 2026-2027 financial year ameweka kilomita quarter peke yake katika budget. Huyu jamaa, nataka tusikizane. Huyu jamaa amekuja hapa leo kule Masinde Muliro anasema ati amezindua viwanda za miwa. Ningependa kuambia William Ruto kwamba
Uhuru tayari amepata tisho kwamba atasafirishwa. Kumbuka hawa jamaa walisema atasafirisha Raila. Si walisema hivyo? Yaani wasema yule watu walikuwa mfanya sijui maandamano Nairobi, tutawasafirisha. Wanataka sasa wamsafirishe Uhuru Kenyatta. Wangama wasema wakimgusa Uhuru Kenyatta, Kenya itapasuka mkono toa.
Baluya bona khu Kingpin, Razo yabona khu Kingpin, Baluya bona khu Kingpin, Ebungoma bona khu Kingpin, Kakamega ye Kingpin, ye Kingpin, Vihiga bona khu Kingpin, Bandu ba Busia, Busia bona khu Kingpin, Nairobi.
Sisi kama jamii ya Mulembe, mimi ningependa kuomba tafadhali mandugu zetu wa hapa Vihiga, Wanyore, Watiriki, Wa Maragoli, tafadhalini tushikane kama jamii yote ya Mulembe, tuongee kwa sauti moja this time round. Mimi nimekubali kwamba yule Mluhya tutaweka mbele, sisi wote tushike mkono, si ndio? Mimi nimejitolea kwamba mimi nitashikana na huyu kiongozi Eugene Wamalwa, tushikane na George Natembeya, tushikane na Osotsi, tushikane na Sifuna, tupeleke Waluhya mbele. Tukubaliane kwamba huyu Eugene Wamalwa anatosha. Sisi wote tutaenda nyuma ya Eugene Wamalwa. Tukikubaliana kwamba George Natembeya anatosha, tutaenda nyuma yake. Tukikubaliana ni Sifuna, tutaenda nyuma yake. Hatutakubali kugawanishwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wangu wa DCP ametangaza akasema anaenda kukaa kwa mlima ahakikisha amefunga jamii ya mlima yote in 45 days. Ningependa kuomba viongozi wa Waluhya, sisi wote pia sisi tukae hapa Mulembe in 45 days, pia sisi tukuwe na kiongozi moja tupeleke yeye mbele kule mbele, na baada ya hiyo 45 days tuunge mmoja mkono, si ndio? Sasa ningependa kukaribisha, na mimi mtu aliniambia ati hapa Luanda ati nyinyi ni watu wa two term. Ni ukweli? Nyinyi ni watu wa two term? Nyinyi ni watu wa one term? Nataka nihakikishe hapa Luanda mnasemaje? Ati mnasemaje? Tukaribishe party leader wetu kiongozi Eugene Wamalwa atuletee principles wengine.
Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganywa mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudishe Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1,000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu ya
Karibu. Karibu. Karibu Excellency. Karibu Gachagua. Wapi shangwe? Wapi kelele?
Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya Tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua, na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu hiyo ya bure kabla Zakayo anifikie. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa. Hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Naangalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kurepair na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndio nakuanga. Na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi, wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi. Ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia. Wanasema leo ati oh, nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii. Wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo Ndii atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi Wakenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri. Mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Owalo, na wewe PS, resist the urge from the public to make you local leaders. You are not a leader of Nyanza. You are a PS or internal security for the whole country. I want to see you in Bungoma. I want to see you in Kwale. Mheshimiwa Owalo, you are not a CS for these people of Nyanza. You are the CS for the Republic of Kenya. Let us see you in other places as well. Na huyo Rigathi awache kuomba kwa mlima.
Okay, welcome again to my YouTube channel, yours MikeANN'S Reaction, and hope you have seen the video and you have come up with analysis what will happen in 2027 re-election or elected, who will be the president, the sixth president of the Republic of Kenya. Because according to my observation, it seems like William Ruto is decreasing day in, day out. Instead of increasing the votes, he also decreasing, and that is a big panic to William Ruto, because no one will help William Ruto. I always say that William Ruto has those people who surrounded the William Ruto, and those are the people who needs to go in ground and find some votes in different counties. But the difference is that those who and closer to William Ruto were not accepted to anywhere they are going, because utakutana kwamba wale ambao wanamzunguka wanakuwa na wakati mgumu sana kuenda kutafuta kura kwa watu. Na tukiangalia mtu kama utaona mtu kama Kindiki akiwa anafurushwa kule kwao nyumbani. Utakubaliana na mimi kwamba mtu kama Kimani Ichung'wah anafukuzwa kwao nyumbani, and those are people who expected William Ruto unexpect kwamba waende wakamtafutie kura comes 2027. But sasa kitu ambacho kimeshangaza William Ruto is that ile rally ambayo Rigathi Gachagua anaipanga na inaendelea kufanyika kule Western, kwa sababu watu wamejitokeza wengi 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 zaidi, na hao watu wote wanasema ya kwamba William Ruto atakuja, atazungumza, atafanya kile ambacho anapaswa akifanye, lakini itakapofika 2027 election ajue ya kwamba hana kura ya Western at all. So ni nani hasa ataweza kumchagua William Ruto as a leader, as a president comes 2027 if kila mtu anaenda against William Ruto? Hata wadadisi wa kisiasa wanasema ya kwamba UDA imerudi chini kwa asilimia kubwa sana. As for now, chama ambacho kiko juu ni chama ambacho ni cha opposition, na utakubaliana na mimi ya kwamba chama ambacho ama kikundi cha opposition kiko na asilimia ya juu zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu wote wana come up with one thing and one song, and that is the main song that they had anywhere they go. And the something that make Western people to rejoice is that Gachagua amesema ya kwamba he is ready to support Edwin Sifuna comes 2027 as presidential elected, and anasema ya kwamba this time round Western region is a time to wake up, is a time to rise up, is a time to change things, but by doing what? By doing what is needed. What is needed is that be registered as a voter so that you can vote to your brother Edwin Sifuna. Na sasa hicho kitu kimesisimua sana watu wa Western wakisema ya kwamba they are ready to support Edwin Sifuna comes 2027 as a presidential elected. And utakubaliana na mimi wanapoangalia kwamba wadadisi wanasema ya kwamba huyu Edwin Sifuna, moto ambao amekuja nao ni moto ule ambao hauzimiki hivi unavyotazama, kwa sababu wengi wanajaribu, walidhani ya kwamba atakuja tu kwa muda mchache na anakwisha, but kitu ambacho kinaendelea ama kile ambacho wanakitazama ni tofauti sana na kile ambacho walitazamia kifanyike, kwa sababu walidhani ya kwamba end of the day hakuna kitu kitafanyika ama atakuwa kama viongozi wengine ambao wanakuja wanazungumza kwa umaarufu zaidi kisha wanakuja wanapotelea. But cha kushangaza kwao ni kwamba Edwin Sifuna, the more wanadhani hivyo na ndio the more anazidi kuenda na kupanda viwango vingine kisiasa. And Rigathi Gachagua ameona ya kwamba huyu mtu asipomsupport ama asipoungana naye kwa njia iliyo bora, kwa hakika hataweza kupata kile ambacho anatazamia. Na Rigathi Gachagua anatazamia nini? Rigathi Gachagua ako tu na ajenda moja, kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda nyumbani. Haijalishi ni nani atakuwa president, haijalishi nani atasimama, but the main reason of Rigathi Gachagua is to make William Ruto to go home comes 2027. Thank you for watching me. You as MikeANN'S Reaction. What about your opinion? Are you agree with Rigathi Gachagua that William Ruto to go home comes 2027? Support me please by subscribing, watching the video until the end.